Leo ikiwa ni siku ya Jumatano ambayo watoto wa mjini tunaita Woman Crush Wednesday, acha tumfahamu zaidi Rehema Chalamila au maarufu kama Ray C, kiuno bila mfupa. Huyu hapa ni mwanamuziki ambaye alizaliwa Iringa, Tanzania mwaka 1982 na alikuwa ni mwimbaji wa R&B, dansi, bongo bangla, taarabu kutoka nchini Tanzania. Ray C ni msanii ambaye alisumbua sana kwenye miaka ya 2003 hivi mpaka 2009. Alifanya kazi na watu wengi sana kama vile Knockdob, Chidi Benz, Mtemba, Squeezer, Nako Tunako, lakini pia ilikumbuka ameshaifanya kazi na Barnaba. Alianza kujulikana baada ya kutoa vibao kadhaa kama vile Sikuhitaji, Mapenzi Yangu na Wewe Milele. Yani kipindi hicho ukienda ndo disco yao umevaa nguo yako juu ni bane chini ni bwage, ukisikia nataka niwe na wewe milele lazima unyanyuke, na nyingine nyingi ambazo zilimpa umaarufu kama mwimbaji ambaye alitingisha mziki wa Bongo Flava katika miaka hiyo ya 2003 mpaka 2009 hadi alipokuja kuingia matatani kiafya baada ya kutumia madawa ya kulevya. Alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya. Alipitia changamoto nyingi sana kiasi kwamba watu tulijua tutampoteza Ray C. Lakini kipindi kile cha mwaka 2012 ambapo rais wa Tanzania wakati huo alikuwa ni Jakaya Kikwete alipoamua kumpa msaada mkubwa wa fedha kwa ajili ya matibabu Ray C, na baada ya huduma mwimbaji huyo pia alirudi kumshukuru kwa ajili ya msaada wake. Alikuwa amepitia changamoto sana kiasi kwamba mpaka watu wakasema walimuona amezima kwenye bajaji. Aliuza kila kitu ambacho kilikuwa ni cha kwake. Jamani, mtu unapokuwa unatumia madawa ya kulevya, yani utafanya chochote ili mradi tu uweze kutumia, kwa sababu tayari umeshapata ule uraibu. Lakini kuna cha kujifunza, kuto kujikatia tamaa mwenyewe, lakini pia unaangalia aina ya watu ambao uko nao karibu, wanaokuzunguka. Vishawishi ni vingi sana, especially kwa wasanii, hata pia kwa wasichana. Ni mtu ambaye ukisikiliza story yake ya maisha inakuinspire. Ray C ni msanii wa kike ambaye alipata mafanikio mengi sana. Ikumbuke mwaka 2004 alichukua tuzo Tanzania Music Awards kama msanii bora wa kike. 2004 pia hiyo hiyo akachukua tuzo ya Kisima Music Award, ni msanii wa kike kutoka Uganda na Tanzania ambaye amefanya vizuri. Lakini 2007 pia alichukua Tanzania Music Awards kama msanii bora wa kike. Mara zote alikuwa akifanya vizuri zaidi. Mnamo mwaka 2003 alitoa albamu yake ya kwanza kabisa iliyokwenda kwa jina la Mapenzi Yangu. Ni albamu ambayo imefanya vizuri, lakini pia 2004 akatoa albamu yake ya pili ambayo ilijulikana kama Na Wewe Milele. Mwaka 2006 alitoa albamu yake ya tatu Sogea Sogea. Mwaka 2008 akatoa albamu yake tena nyingine ambayo ilikuwa inajulikana kama Touch Me. Ray C ni msanii ambaye alifanya vizuri sana kipindi kile. Yani alikuwa akipiga nyimbo, yani lazima uinuke ucheze. Sana sana akiwa ana perform kwenye stage na kiuno chake bila mfupa, basi wewe mambo yanakuwa marish kabisa. Lakini baada ya kuingia tu kwenye uraibu wa madawa ya kulevya akapoteza ramani, na pale ndo ika mwisho wake kwenye mziki. Yes, lakini mwaka 2016 baada ya kuripotiwa amerudia tena madawa ya kulevya, hiyo hali ilimkila kila mtu. Baada ya pale akapotea, akawa kimya kabisa na mpaka akaondoka. Lakini siku za hivi karibuni ikaonekana amepata ujauzito. Sasa hivi ameshajifungua baby boy wake, yuko na mwanae wa kiume. Tuseme kwamba kuna cha kujifunza jamani. Mtu changamoto yoyote ambayo unapitia, usikate tamaa, jikubali mwenyewe, jiamini mwenyewe, kila kitu kitaenda viral kama ambavyo wewe unapanga, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anakupangia kila kitu. Hebu fikiria nani ambaye alikuja kuwaza Ray C angekuja kuingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya na kupoteza ramani kabisa kwenye mziki wake. Hakuna mtu ambaye angejua. Na huyo hapo ni Rehema Chalamila aka Ray C, kiuno bila mfupa. Yes, ni leo kwenye Woman Crush Wednesday ndo amekuwa star wetu. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kupata mengine mengi yaliyo mazuri zaidi.